Wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Ahibati fillah, أرحب بكم في هذا الشوط الأخير من هذه الدورة العلمية التي أقيمت في مسجد المزروع المبارك بداية من 3 أيام السابق إلى يومنا هذا، وها نحن في اليوم الرابع من هذه الدورة وهو يوم الأخير، فأرحب بكم ترحيبا جم. Ndugu zangu katika iman, ndio tunamalizia siku ya mwisho na masaa ya mwisho katika daura ambayo tumeiandaa. Walillahi alhamdu wal minna. Mpaka wakati ambao tumefikia hapa, tunawashukuru wote ambao wanahudhuria, na ratiba kama tulivyozipanga bado zinaendelea vizuri. Kwa hiyo sasa hivi kama mkiona kwenye meza hii, mnaona meza imejaa mpaka kuna sehemu ya kuweka hata microphone. Hii meza yote imejaa zawadi, na hizi zawadi ambazo mnaziona ni hasa kwa wale ambao walikuwa na sisi kwenye hii daura. Tunamaanisha nini kusema ambao walikuwa na sisi? Tunamaanisha wale ambao wamefahamu kilichokuwa kinaendelea ni nini, na wote watashiriki, na nafasi ni kubwa na ni nzuri sana. Vitabu ambavyo vimeandaliwa ni vitabu kuanzia kitabu cha Allah mpaka vitabu ambavyo vimeandikwa katika zama zilizopita, yani jana jana hivi. Kuna kitabu ambacho toka kimetoka hata hakina mwaka mzima, hata mwaka hujapita, na kimeandaliwa kwa ajili yenu. Sitaeleza sana, lakini kulingana mnavyoona hapa, naona kuna dunia mpaka akhira. Kutub al-ilmiya, daqat qalbi al-mar'i qailatun lahu inna al-hayata daqaiqun wa thawan, kama mnavyojua kwamba ule moyo wakati unapokuwa unapiga huo unakwambia kwamba sasa hivi ni dakika na sekunde. Kwa hiyo alhamdulillah, pia kuna zawadi nyingine kubwa hii. Sijafanya uchunguzi kutambua kwamba ni min fidda au min dhahab. Je, ni ya fedha au ni ya dhahabu? Bado. Lakini kulingana na navyoiona rangi yake hata haihusiani na madini hayo yote. Haya ni madini tahta al-bahr. Tahta al-bahr. Idhan sitazitaja zawadi hizo, lakini mtakuwa mnaziona hapa hapa. Nitachukua fursa hii sasa hivi kumkaribisha Ustadh Ismail, mada ambayo yuko nayo, maandalizi ambayo yanahitajika kwa Muislam kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Atayib, معلش. Ahkamu siyamu adabiha, afwan. Ahkamu siyam, hukumu za saum na adabu zake. Na hii itakuwa ni mara ya pili kulingana na hii daura. Yeye kuja atakuwa anamalizia maudhu, na mwisho ataacha muda ili kila mtu aweze kushiriki katika kujibu maswali ambayo tumeandaa, na maswali yenyewe yatakuwa ni maswali 8, maswali 4 kwa wanaume na maswali 4 kwa wanawake. Na siwezi nikawapatia leakage kama wanavyosema, lakini maswali yatakuwa yanahusu Uislamu. Hiyo nimewadokeza. Maswali yatakuwa yanahusu Uislamu na hasasa kwenye daura ambayo tumeifanya. Kwa hiyo yote ambaye atatwali na kupitia pitia kwenye semina yetu atapata maswali hayo na ataondoka na zawadi zake inshallah. Qulu hadha murahiban li fadilati al-ustadh Ismail, falyatafaddal mashkuran wa ma'jura.
جزاكم الله عنا خير. جزاكم الله عنا خير وزوجكم أبكارا وأنجبكم عشرات الصالحين والصالحات. آمين.
قربكم من أشراط الساعة. طيب.
طيب. والأخر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu watukufu wa Islamu, hakika ni furaha kukutana tena katika darsa hizi ambazo ni ahkam siyami Ramadhan wa adabe, ni katika kuhusu hukumu za funga Ramadhani na adabu ambazo zafaa Muislamu ashikamane nazo. Katika hukumu na adab tunaingia katika hukumu ya pili ambayo ni ta'jilul fitr, kufuturu mapema. Maana yake ni kuwa haimaanishi kama tulivyotanguliza kuwa mtu afuturu kabla jua kuchwa, la, bali iwe atafuturu pindi tu jua linapokucha. Jua linapokuchwa moja kwa moja awe ni mwenye kufuturu. Kutokamana na hadithi ya Sahal bin Sa'ad radhiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, kuwa mjumbe wa Allah tabaraka wa taala Mtume rehma na amani zimshukia asema, la yazalu nnasu bi khairin, wataendelea Waislamu kuwa watu wa khairi, ma ajjalu lfitra, ikiwa watafanya wepesi kufuturu. Katika hadithi hii ambayo amepokea Ibn Khuzaima katika sahihi yake katika mjeledi wa 3 ukurasa 274 katika babu dhikri dawami nnas ala alkhair, mlango ambao unataja watu kudumu na khairi, ma ajjalu alfitra, ikiwa itakuwa hali yao ni kuwa watafuturu mapema. Wafihi, na akasema Ibn Khuzaima kuwa katika hadithi hii kadilala, kuna kama dalili kuwa ala annahum idha akharu alfitra, ni kuwa wao ikiwa watachelewesha kufuturu, waqa'u fi sharri, wataangukia katika shari. Kisha akapokea hadithi hii katika sahihi yake, na Sahal bin Sa'ad radhiallahu anhu asema kuwa katika riwaya ya pili, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume rehma na amani zimshukie asema, la tazalu ummati, wataendelea umati wangu, ala sunnati, wataendelea kuwa katika mienendo yangu. Ina maana kuwa ile khair ni kubaki katika sunna, ma lam tantadhir bifitriha nujum, ikiwa hawatangojea kufuturu kwao wakangojea kuchomoza kwa nyota. Naam, kwa maana hii ni kuwa watu kuakhirisha kufunga ama kufungua kufuturu mpaka wakati ambapo giza likiingia huwa ndio nyota za tokea. Kwa hivyo ni kuwa wakati ambapo jua bado lina nguvu, mwangaza wa jua bado liko uko juu mwangaza, ili isipatikane kuonekana nyota, ndio yafaa watu wafuturu, bora iwe ni nini, ni jua lishakuchwa, lakini bado kuna mwangaza ambao hauruhusu zile nyota kuonekana. Qal, asema Sahal, wa kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa mtume rehma na amani zimshukie, idha kana saiman, akiwa ni mwenye kufunga, amara rajulan, anamwamrisha mtu mapema, fa aufa ala shay'in, akawatekelezea kitu cha kufuturia. Fa idha ghabat fa idha qala, anasema basi pindi ambapo ghabat shams, jua litakapo Kuchwa tu likizama, aftara, anafuturu pale pale. Asema Ibn Khuzaima ameweka babu hasa dhikri istihsani sunnati al-Mustafa, katika kuona kuwa ni bora sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufuturu ma lam yantadhir bilfitri qabla tulu'i nujum, ni kuwa watu wasingojee kufuturu, naam, wafuturu mapema kabla kuchomoza kwa nyota. Na kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu anin nabii sallallahu alayhi wasallam qal, kuwa Mtume rehma na amani zimshukia asema, la yazalu dinu dhahiran, dini hii na sunna itakuwa bado ina nguvu, imedhihirika, ma ajjala nnasu alfitra, ikiwa watu watadumu na kuwa watafuturu mapema. Kwa sababu gani? Lianna alyahuda, kwa sababu mayahudi wanasara na manasara yuakhirun, wanachelewesha. Katika Uyahudi kuna kufunga na katika Unasara kuna kufunga, lakini kufunga kwao wao hawafuturu pindi kinapozama jua, bali wao hungojea mpaka usiku ukatanda. Kwa hivyo hii ni katika sehemu masala ambayo yafaa twende kinyume na Mayahudi na Manasara. Qala al-Hafidh Ibn Hajar, asema katika Fathul Bari anaposherehesha Sahih Bukhari katika hadithi hii, min albid'i almunkara, katika bid'a uzushi ambao ni mbovu zaidi, ma uhditha fi hadha zaman, angalia zama zake hizo, anasema kuwa walozua katika zama hizi zetu, min iqa'i al-adhani athani qabla al-fajr binahwi thuluth saa, ni kuwa watu huweka adhana ikaadhiniwa kabla alfajiri ya kikweli kwa thuluthi ya saa, ina maana kwa dakika 20. Kwa mfano katika sisi zama zetu hizi zimewekwa kuwa wakati wa mwisho wa kuchukua daku, wakati wa mwisho wa kula daku ni saa fulani na dakika fulani, kisha chini unaandikiwa kuwa alfajru sadiq, alfajiri ya kikweli ni baada hapa kwa nusu saa, ama baada hapa kwa dakika 35, ama kwa robo saa. Haya ni makosa ambayo yameingia katika dini, ni kuwa watu wataadhini kabla alfajiri ya kikweli. Kwa hivyo watu wataacha kula kabla haijabainika alfajiri ya kikweli, na Allah tabaraka wa taala asema kuwa kuleni mpaka itakapobainika mwangaza wa mchana ukitoa giza la usiku wakati wa mpambazuko alfajiri. Kwa hivyo hili ni kosa ambayo Hafidh ibn Hajar anitaja katika kusherehesha Bukhari akisema kuwa anasema wa itfa'il masabih, na watu walikuwa wakizima taa allati ju'ilat alamatu litahrimi al-akli, hizi taa ambazo tunakuwa nazo katika mwangaza, naam, katika majumba, ndiyo sababu ya kujulikana kuwa alfajiri kweli imefika. Mfano huu utakuwa wazi ikiwa tarudi katika mashairi ambayo amesema Amiru Shuara al-Muasir Ahmad Shauqi, anasema Allahu Akbar, inna dina Muhammadin wa kitabahu aqwa wa aqwa muqila la tudhkaru al-kutubu sawalif indahu tala'a as-sabahu fa atfa al-qindila. Asema kuwa Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Inna dina Muhammadin, hakika ya dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ni Uislamu, wa kitabahu, na kitabu chake ambacho ni Qur'ani, aqwa, ndio ina nguvu zaidi, wa aqwa muqila, na ndio maneno yaliyonyooka zaidi ya yote. La tudhkaru alkutubu sawalifu indahu, havitaji vitabu vilivyotangulia kabla yake. Ni kama kwamba talaa as-sabahu, alfajiri imepambazuka, fa atfa alqindila, ndio iwe ni yenye kuzima taa. Kwa hivyo watu hawafai kuzima taa ili kungojea kuwa alfajiri yangaze. Kwa hivyo ni kuwa wakae na mataa yao mpaka alfajiri ije, ni kama kwamba ni wazi kuwa alfajiri shafika, mwangaza wa taa ikawa ni kama kwamba si chochote si lolote. Kwa hiyo Hafidh Ibn Hajar asema zaaman, hawa watu wanadai kuwa mimman ahdathahu, katika wale waliozua tendo kama hili, annahu lilihtiyat fil ibada, kwa wao wanachukua kujihifadhi na ibada, ni kuwa wasile katika alfajiri.
Wala ya'lamu bidhalika illa ahadu nnas, wala hakuna wanaofanya jambo kama hili isipokuwa mtu mmoja mmoja ambao walikuwa wamejichukulia madhehebu kama haya, ni kuwa waache kula kabla ya dakika 20 katika mpambazuko alfajiri. Waqad jarrahum dhalika ila ansaru la yuadhinuna illa ba'da ghurubi shams, wao imewafanya jambo lao ni kuwa hawaadhini mwadhini wa kufungulia saumu isipokuwa baada ya kuwa jua lishakuchwa bidarajatin, na kisha wakachukua madakika wakafika kuwa daraja kuwa litamkini alwaqt, wanaosema kuwa mpaka wakati utulie, usiku uingie vizuri, magharibi ingie uzuri, hatufai kufanya haraka haraka, kuwa jua lishakuchwa tayari tukafuturu. Kwa hivyo watu hawa wanachelewesha watu wakisema kuwa wanataka kumakinisha usiku uingie kwa uzuri. Asema faakharu alfitra, hawa watu wakaakhirisha watu kufuturu, waqaddamu as-suhur waajjalu as-sahur, na wakakadimisha nini kula daku, wakakula daku mapema na wakafungua kwa kuchelewa. Wakhalafu sunna, na hawa ni watu ambao wamekhalifu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falidhalik, asema kwa sababu hiyo ikawa matokeo yake ni yapi? Natija ni kuwa qalla anhumul khair, wakawa na khairi chache, wakawa wana khairi isipokuwa chache. Wa kathirun fihim sharru, na shari ndio nyingi katika funga zao. Wallahu almusta'an, na Mwenyezi Mungu ndiye tunayemuomba msaada kama jambo kama hili. Ni kuwa imekuja zama mpaka watu wakifuturu jua linapokuchwa, watu wanaenda kwenye maidhaa, watu wanaenda kwenye ma TV, watu wanaenda kila sehemu wakitangaza, unajua msikiti fulani wafuturisha watu jua liko juu. Badala ya kusema baada ya jua kuzama, wanasema kuwa jua liko juu, ilhali wao ndio wanamkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalieni katika hadithi hizi, katika hadithi ya Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume rehma na amani zimshukia asema, idha aqbala al-laylu minha huna wa adbara an-naharu minha huna wa gharabat ash-shams minha huna faqad aftara as-sa'im. Asema kuwa idha aqbala al-laylu minha huna, usiku unapoingia, giza la usiku linapoonekana kwa upande wa mashariki, wa aqbala al-laylu minha wa adbara an-naharu minha huna, na jua likakuchwa mchana ukaenda kwa upande huu ukawa bado kunaonekana alama za mchana, wa gharabat ash-shams, na jua likawa lishakuchwa, faqad aftara as-sa'im, basi ishafika wakati wa kufuturu kwa mwenye kufunga. Na hadithi Abdullah bin Abi Aufa radhiallahu anhu asema kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa pamoja na Mtume rehma na amani zimshukie, fi safarin wa huwa saim, katika safari ilhali yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amefunga. Falamma ghabat ash-shams, lilipokuchwa tu jua, qala li ba'd alqaum, akawaambia baadhi ya masahaba, ya fulan, ewe fulani, qum fajdah lana, hebu inuka tupozee uji, inuka tupozee uji. Ina maana kuwa katika vyakula vya kufuturia kwa masahaba miongoni kuna uji. Naam, na uji huu unatengezwa kwa sababu ya hikma nyingi. Hikma ya kwanza ni kuwa uji huwa inafungua matumbo kabla chakula kigumu, ili isipatikane chakula cha kwaruza ikapatikana ulcers, ama matumbo yakabanana yakawa yanasagika ikapatikana jeraha, majeraha katika tumbo. Asema faqala, yule sahaba akamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah tabaraka wa taala, lau amsait, ungeliacha, manake ungeliacha jioni kamakinika, wanavodai hawa tulionao sasa. Qala, Mtume SAW sallam akamwambia, inzil, shuka, nenda, fajdah lana, tupozee. Qala, yule sahaba akamwambia, ya Rasulullah, falau amsait, Kwa nini usitulie mpaka iingie jioni ikaingia uzuri, usiku ukaingia uzuri? Qala inzil, akamwambia mara tatu, shuka, fajdah lana, tupozee uji. Qala, akasema inna alayka naharan. Yule akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hebu angalia, bado ni mchana, jua halija kuchwa uzuri, yani manake ni jua halija acha mwangaza, bado mwangaza uko juu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia inzil kwa mara nne, akamwambia kuwa shuka, ijdah lana, tupozee uji, tuletee uji ambao ushapoa. Fanazala, akashuka, fajadaha lahum, akapozea uji. Fashariba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume rehma na amani zimshukie akanywa. Thumma qala, akasema idha raaitumul layla qad aqbala minha huna, mkiona juu nini usiku unaingia kutoka mashariki, kutoka huku, wanahar, na ilhali jua faqad aftara saim. Katika hii ametaja upande mmoja peke yake. Ukiona usiku uko kwa upande huu, tayari giza linaingia upande wa mashariki, basi ni wakati wa mwenye kufuturu, mwenye kufunga kufuturu. Wajaa fi majmu'i fatawa, ikaja katika risala Ibn Taymiyyah mjeled ya 25 katika ukurasa 215, alipoulizwa an ghurubi shams hal yajuzu lisaim an yaftura bimujarrad ghurubiha, je, yafaa mtu kufungua bora tu jua lishakuchwa bila kungojea mwadhini? Akasema faajab, akijibu akisema idha ghaba jami'ul qurs, ikiwa jua lote ule mduara wa jua ukiwa utaghibu, ukiwa utakuchwa, aftara saim, basi atafuturu, ni halali kufuturu kwa yule aliyofunga. Wala ibrata bilhumrati shadida, wala hakuna zingatio la ule wekundu ambao utakuwa ni mwingi sana, albaqiya fil ufuq, ambao utakuwa bakia katika anga. Wa idha ghaba jami'ul qurs, basi litakapo kuchwa mduara wote wa jua, dhahara sawadu min almashriq, hapo bila shaka itadhihirika weusi kutoka mashariki. Kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Mtume rehma na maanzi mshukie, idha aqbala al-laylu minha huna wa adbara an-naharu minha huna wa gharabat ash-shams faqad aftara as-saim. Itakapokuchwa, itakapotokezea, yani usiku, giza la usiku likatoka mashariki na jua likakuchwa magharibi, naam, basi ni wakati ambao nini, na jua likakuchwa, ni wakati ambao atakuwa ni tayari kufuturu yule mwenye kufuturu. Jambo lingine ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna yake ni kufuturu katika ratabat. Rutab ni tende ambayo haijaiva sana, ni kuwa ni tende ambayo huwa imeanza wekundu ama tende ambayo imeanza manjano kabla haijakuwa nyeusi. Sasa hizi rutab ndio nzuri sana ambazo katika kufuturu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifuturu kwa rutab, ama akikosa ndio anafuturu kwa hizi tende nyeusi ambazo tunazo, ambazo zishakomaa. Tende ni vile vile kama vile mazao ya mnazi. Kwa mfano kuna vidaka, kuna madafu, kuna koroma, kuna nazi, kuna mbata. Sasa katika mbata ndio kama vile tende za kawaida hizi. Kwa hivyo ni kuwa ikiwa mbichi zaidi ndio nzuri zaidi mtu kufuturu nazo. Na katika adabu ambazo kwa mfano mtu atakosa tende, katika hadithi ya Anas bin Malik radhiallahu anhu asema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani zimshukie, yuftiru, anafuturu ala rutabatin, kwa tende ambazo ni rutab, kabla an yusallia, kabla hajaswali. Fa in lam takun rutabat, ikiwa hatopata rutab, fa ala tamarat, atakula tende za kawaida. Fa in lam takun, ikiwa hakuna tende aina yoyote, hasa hasawati min ma'in, atakunwa matama ya maji, atapiga matama ya maji awe kama vile matama matatu ama witr. Kwa mfano tama moja ama matama matatu ama matama matano ama zaidi ukiweka katika witr. Na hapo baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa baada ya kufuturu anaomba dua.
Tofauti na sisi watu huomba dua kabla ya kufuturu. Kuomba dua wakati mtu amefunga, dua yake ni makbul, inakubalika. Na baada ya kufuturu kuna dua ambayo imepokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akisema dhahaba dhama'u, lishatoka ama kiu kimetoka, yani kishatoka kiu, kimemalizika kiu, wabtallatil uruq, na zikapata unyevu mishipa katika shingo na koo pia ikapata unyevu, wa thabata al-ajr, na imethibiti kuwa insha Allah tutakuwa tumejaliwa thawabu ya siku kama hii. Katika tabia ambazo zafaa mtu ajivike katika siku za Ramadhani ni tabia ya aljud, mtu awe ni mkarimu, mtu awe ni mtoaji, mtu ajisafishe na ubakhili. Asema Ibn Abbas radhiallahu anhuma kuwa qal kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ajwada an-nas, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika tabia zake za kawaida alikuwa ni mtu ambaye ana sifa kubwa ya ukarimu, alikuwa ni mtoaji ambaye hakuna wa kumkaribia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha anasema wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadhan, na alikuwa ni mtoaji zaidi katika Ramadhani. Wakati upi? Hina yalqahu Jibril, wakati ambao anakutana na Jibril alayhi salam. Ina maana alikuwa na tabia hii wakati akisoma Qur'ani kwa wingi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mwalimu wake Jibril alayhi salam, hamshukii isipokuwa katika nini? Katika Ramadhani, ili kumfundisha Qur'ani na kumsikiza tahfidhi yake alivyokuwa amehifadhi. Asema Ibn Abbas radhiallahu anhuma, wakati wakana Jibril yalqahu fi kulli lailatin min Ramadhan, na Jibril alayhi salam alikuwa akimshukia kila usiku mmoja katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Fayudarisuhu alquran, akamfundisha na akimsikiza Qur'ani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, basi bila shaka Mtume rehma na amani zimshukie, hina yalqahu Jibril, wakati alipokuwa akikutana na Jibril, ajwada bil khair min ar-rih al-mursala, alikuwa anatoa mali na anakuwa mkarimu zaidi ya upepo unaovuma. Min ar-rih, zaidi ya upepo al-mursala ambayo imeachiwa huru inavovuma. Ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa wakati mwingi, akitoa vitu wala hajali, akitoa katika ukarimu wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yafaa sisi tuige Mtume sallallahu alaihi wasallam katika aljud wal ata, katika utoaji na ukarimu na katika kusoma Qur'ani wakati wa Ramadhani. Jambo lingine ni mtu ajitahidi katika ibada, hasa katika kumi la mwisho. Kutoka kwa Aisha radhiallahu anha asema kuwa kana nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani zimshukie, idha dakhala al-ashr, ikifika kumi la mwisho, shadda mizarahu, anafunga kikoi chake. Hiki ni kinaya, ni kuwa hakaribii wake zake. Ni wakati ambao ameacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwa ana ruhusa ya kuenda kwa wake zake na kustarehe nao katika Ramadhani, lakini mwisho wa Ramadhani alikuwa ni siku zake za kufanya itikafu, kuketi katika itikafu, wala hashughuliki na wanawake kabisa. Asema wa ahya lailahu, na anauhuisha usiku wake kwa ibada, wa iqadha ahlahu, na akawainua na kuwasimamisha watu wake wote wakawa wanafanya ibada na itikafu pamoja naye. Na katika riwaya yajtahidu fil ashr al awakhir ma la yajtahidu fi ghairihi, ni kuwa alikuwa akijitahidi katika ibada katika kumi la mwisho zaidi ya vile alivyokuwa akijitahidi katika Ramadhani yote. Na kutoka kwa Ali radhiallahu anhu asema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yuqidhu ahlahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwaamsha watu wake, ahli zake, wake zake, watoto wake, fil ashr al awakhir, katika kumi la mwisho min Ramadhan, katika mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Na miongoni mwa mambo ambayo yanapunguza thawabu za yule mwenye kufunga na hapati isipokuwa huenda akatoka na kiu chake, akatoka na njaa yake, na asiweze hata kupata thawabu ya Ramadhani ama thawabu ya funga yake, ni miongoni ni kama vile alghiba, mtu kuketi kusengenya wenzake, walfuhsh, na kuzungumza maneno machafu, walkadhib, na kuzungumza maneno ya urongo. Asema Allah tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliamini, kutiba alaykumus siyam, mmelazimishwa kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama vile waliowajibishiwa waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mwisho mpate kumcha Allah tabaraka wa taala. Ina maana kuwa Ramadhani inamfanya mtu awe ni mzoefu, inamzoezesha mtu na kumpa mazoezi ya kumcha Allah tabaraka wa taala katika vitendo vyake, katika maneno yake, katika suluk na tabia zake. Kutoka kwa Abu Hurairah radhiallahu anhu asema Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man lam yada' qawla zur, yeyote ambaye hatoacha kusema urongo, wala amala bihi, na kufanya vitendo vya kitapeli na vya kirongo, falaysa lillahi haja, basi Allah tabaraka wa taala hana haja yoyote, naam, fi an yadaa ta'amahu wa sharabah, kuwa ameacha kula kwake na kinywaji chake, haina maana yoyote. Je, katika kusema urongo, je, katika maneno ya kirongo na vitendo vya kirongo vinafunguza? La, havifunguzi, bali vinapunguza katika thawabu ya yule mwenye kufunga, mpaka kana kwamba atakuwa ni kama kwamba hakufunga. Kwa hivyo haina maana mtu kufunga huku anafanya vitu ambavyo vinamfanya atoke sufuri, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi aliyopokea Abu Huraira radhiallahu anhu ni kuwa rubba saimin, huenda mtu akafunga, laysa lahu min siyamihi illa aljuu, hakupata katika kufunga kwake isipokuwa ni kuwa ametoka na njaa tu, ni kuwa ameketi njaa, wala hana thawabu yoyote. Wa rubba qaimin, na huenda mtu akaswali usiku sana, laysa lahu min qiyamihi illa sahru, hajapata faida yoyote ya kusimama kwake na kuswali isipokuwa ni kuwa alifanya nini? Alikesha usiku tu, ni kesha lake tu amekesha, lakini hakuna thawabu yoyote aliyopata. Ndio maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuwa wa idha kana yawmu sawmi ahadikum, basi atakapokuwa siku mmoja wenu akiwa amefunga, fala yarfuth, asizungumze upuzi, wala yaskhab, wala asizungumze kwa hasira, asilete hasira zake na kelele zake. Fa insabahu ahadun, basi atakapotaka kumtukana yeyote akitukana naye, au qatalahu, ama akamtaka vita, falyaqul inni mru'un saim, basi aseme kuwa mimi ninafunga. Kuna vitu ambavyo ni mubah, vitu ambavyo ni halali kwa mtu wakati amefunga, lakini baadhi ya watu hufikiria kuwa ni kinyume, na baadhi ya watu huona kuwa huenda yakafunguza, lakini ni vitu ambavyo havifunguzi. Miongoni mwa hivyo vitu, ikiwa mtu atafunga kisha akaenda kuoga, imma ameoga kwa sababu ya ibada, na kuoga kwa sababu ya ibada, imma ameoga Ijumaa, ama kuoga kwa sababu ya ibada ni kuwa mtu kwa mfano ameoga kwa sababu ya janaba ambao amelala akainuka katika Ramadhani, mara akawa ameota labda, ama amemwingilia mkewe usiku baada katika wakati wa daku, kisha hakufanya nini? Hakuoga janaba, mara akapitikiwa alfajiri kampita, mpaka akiinuka asubuhi anakuwa nini? Anakuwa na janaba. Na sana sana hapa huwa ni kuota labda. Asema ama jambo lingine, kwa mfano mtu ikiwa ataoga kwa sababu ya Ijumaa, ama aoge kwa sababu ya kutia baridi. Kwa mfano jua limekuwa kali zaidi, mtu akaona kuwa amezidiwa na jua kwa sababu ya Ramadhani akaoga. Bali Sheikh Uthaymeen aliulizwa katika kuoga, je, ikiwa mtu ataogelea, kwa mfano ataoga katika kuvuka bahari, kwa mfano kuna baadhi ya watu ambao wakifunga aona kuwa basi wacha afadhali sasa tuoge siku ya Ramadhani, hatuwezi tena kuoga. Haina neno, Mtu ikiwa amefunga anaweza kwenda baharini na akaoga, ama anaweza kuoga kwa kujitakasa na janaba ama kujitakasa kwa sababu ya Ijumaa. Asema walahu an yasubba alma ala rasihi, na pia ana haki na ni jawaz, ni yajuzu mtu kujimwagia maji juu ya kichwa chake, min atashin. Kwa sababu gani? Kwa sababu huenda akawa ana kiu kingi sana, na ikawa kile kiu ni kama kwamba atakuja kuzimia, kwa hivyo akajimwagilia maji itakuwa haina neno. Na jambo la tatu, almadmada, mtu anaweza kusukutua. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kupooza kiu. Anaweza kwenda akasukutua, ama akitawadha akasukutua, ama akatia maji puani kawaida kama vile, pia haina neno. Kutoka na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika an Laqit bin Sabira asema kuwa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema baligh fil istinshaq, tia maji katika pua na kisha ifikishe umbali katika nini? Katika pua. Illa an takuna saiman, isipokuwa ukiwa umefunga ndio hufai kufanya mubalagha, hufai kuitia ndani sana, inafaa uoshe pua kwa juu kidogo. Na kutoka kwa Ata radhiallahu rahimahullah, ambaye alikuwa katika matabi'in, anasema intamadmada thumma afragha ma fi fihi min alma, ikiwa mtu atasukutua kisha akatema yale maji yote ambayo yalikuwa katika mdomo wake, la yadhiruhu, basi hilo halimdhuru, illam yazdarid riqahu, ikiwa hatofanya nini, hatomeza katika zile katika mate yake. Yani maana yake ni kuwa mtu anaweza kufanya nini, kusukutua, kisha yale maji yaliyobakia akameza, hapa ndiyo atakuwa anakosa. Bali ni kuwa baada ya kusukutua ateme yale mate ambayo yatakuwa na maji maji, kisha baadaye ndio mate mengine anaweza akayameza, wala itakuwa haimdhuru. Na katika adabu za kufunga ni kuwa mtu anaweza kufanya al-iktihal, mtu kujipaka wanja, au al-qutra, au mtu kujitia nini, kujitia drops za macho. Kwa mfano anaumwa na macho, ama anaweza kutia wanja. Na hasa katika kutia kutra, baadhi ya masahaba walikuwa wakitia subiri katika macho, na subiri hata kama atapata ladha yake, kwa sababu chochote kitiwa katika jicho ama ikitiwa katika sikio, huenda ukasikia ladha ndani ya mdomo. Kwa hivyo ladha kama hiyo haimdhuru. Kwa hivyo wakati kama huo yafaa mtu yote anaweza kujitia wanja, wala haina neno. Hii ni hadithi inayopokewa na Aisha radhiallahu anha, asema iktahala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa saim, aliwahi kujitia wanja Mtume rehma na amani zimshukie, ilhali yeye alikuwa amefunga. Hadithi hii imepokewa na Ibn Majah katika sunani yake na ikasahihishwa na Sheikh Al-Albani rahimahumullah katika Sahih Sunan Ibn Majah hadithi ya 1360. Na kutoka kwa Anas radhiallahu anhu annahu kana yaktahil wa huwa saim, Anas mwenyewe radhiallahu anhu alikuwa akijipaka wanja ilhali alikuwa amefunga. Na Al-A'mash asema ma raaitu ahadan min ashabina yakrahu al-kahla. Al-A'mash anasema sijawahi kuona yeyote katika sisi kuwa anakataa ama anasema kuwa hakufai kujitia wanja katika wakati ambapo mtu amefunga. Na huyu Aisha asema sa'altu sheikhana, tulimuuliza shekhe wetu Al-Albani rahimahullah, akamuuliza ma ra'yukum, waonaje fi man yaqul, kwa yule anayesema innal iktihala wal qutratu la yufattirani, kuwa kule kujitia wanja na kujitia drops ama kujitia dawa machoni ni kuwa hazifuturishi, sawaun wajada ta'amahu fil halaq au lam yajid, ikiwa atakuwa amepata utamu wake katika koo ama asipate, kwa mfano apate ladha yake ama asipate. Faqal, akajibu Al-Albani rahimahullah, Huwa kadhalika, hivyo ndivyo sawa. Wa idha wajada ta'amahu lafadhahu, na akipata ule utamu wake ama ladha yake, ladha ya chochote katika yale aliyotia kwenye macho ni kuwa aiteme. Wala yajuzu bal'uhu, wala hakufai kumeza. Kwa sababu gani? Kwa sababu macho na masikio laysa min manafidhil jawf, haimo katika tundu za kuingia tumboni. Kwa hivyo ni tundu za kutoka ambayo inafika mdomoni, na ikifika mdomoni ikipita kooni ndio sehemu ambayo inapitisha katika nini? Katika tumbo. Jambo la tano ni alqubla walmubashara liman qadara ala dabti nafsihi, ni kuwa mtu anaweza kumbusu mkewe na mtu anaweza kumgusa mkewe, naam, ikiwa kwa sharti akiweza kujimakinisha nafsi yake asiwe ana shahwa. Baada ya hapa, kuna baadhi ya ulama wakajiuliza, je, ikiwa mtu atatokwa na manii kwa sababu ya kumwangalia mkewe ama kwa sababu ya kumgusa mkewe, atakuwa amfuturu ama hajafuturu? Kuna baadhi ya ulama ambao wamesema atakuwa amefuturu na ni lazima alipe siku hiyo. Wengine wakasema ni kama jimaa, kwa hivyo ni lazima atoe kafara. Na wengine wakasema hivi, lakini katika mwisho wa kuisha ni kuwa hakuna sehemu yoyote ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumkataza mtu isipokuwa katika kuna hadithi tofauti tofauti. Hadithi ya kwanza, hadithi ya Aisha radhiallahu anha, asema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akinibusu ilhali mimi nimefunga naye pia amefunga. Baadhi ya ulama wakasema jambo kama hili ni sawa kwa wazee ambao watakuwa hawana shiddatu shahwa, hawana shahwa nyingi, manake ni kuwa wanaweza kujimiliki nafsi yao. Na inatokana na hadithi ya Aisha katika tafriq baina sheikh wa shab, kufarikisha baina wazee na vijana, akisema wa hal minkum man yamliku irbahu, je, katika nyinyi ni nani ambaye atamiliki shahawa yake? Kwa hivyo akimaanisha kuwa ni sawa kwa aliye mzee na si sawa kwa asiye mzee. Pili, katika hadithi ya pili ambayo ni ya Aisha radhiallahu anha, tunakuta kuwa kuna kijana ambaye ni kijana wa Abdurrahman bin Auf, Abdurrahman bin Zubair, kijana ambaye ni mtoto wa Muhammad bin Abdurrahman bin Zubair, alimjilia Aisha radhiallahu anha, kisha akaingia nyumbani. Alipoingia nyumbani akaweka vitu vyake, akampokeza mke wake, kisha akamuuliza, kwa nini wewe hukumbusu mke wako? Akasema, nitambusu vipi na mimi ninafunga? Akamwambia, hapana, mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akinibusu ilhali amefunga. Sasa hapa ina maana kuwa Aisha radhiallahu anha ana kauli mbili. Kauli ya kwanza aliwauliza, ni kwa nini, ni nani kati yenu ambaye atajimiliki nafsi yake? Ina maana kuwa ukiwa ni kijana huenda usimiliki nafsi yako. Na hapa huyu pia akamuuliza, na yeye ni kijana na mkewe ni kijana, akamwambia kwa nini hukumbusu? Ina maana kuwa unaweza kujimiliki, sio? Kwa hiyo katika masala haya kuna ikhtilafu nyingi, lakini kwa ujumla ni kuwa yafaa mtu kubusu mke wake ikiwa bora tu asimuingilie. Na hapa katika masala haya masala mengine yanajitokeza. Masala ambayo yanajitokeza ni kuwa, je, ikiwa mtu atajitoa manii bila ya kumwingilia mke katika Ramadhani, je, ana lazima afunge siku 60 za kufuatana, ama lazima atafunga siku ile ile aliyofungua, ama ina maana kuwa hana lolote? Hapa pia ulama wamekhtalifiana, pamoja na kuwa wote wameafikiana kwa istimna, kujitoa maji kama haya kwa njia yoyote ambayo sio halali ni haramu, na madhara ya istimna na kujitoa manii kwa kusudi ni mengi zaidi ya kutajwa.
Lakini kwa bahati mbaya, kwa mfano mtu amefanya, ulama wanasema kuwa hana chochote wala haimfanyi nini, haimtoi katika funga yake. Kwa mfano ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa, je, na uhalali gani kati yangu na mke wangu? Anasema ni halali kwa kufanya yote isipokuwa usimuingilie. Kwa hiyo ina maana kuna kumbusu, kuna kumgusa, kuna kufanya chochote, lakini bora usimuingilie. Kwa hivyo katika hizi mukaddimat huenda mtu akawa ametoa nini? Ametoa manii. Na je, atakuwa amefunga, atakuwa amefungua ama la sivyo? Kuna hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ni Ibn Abbas radhiallahu anhu aliulizwa kuhusu swala lingine ambalo lajitokeza ni la hijama. Ni kuwa Thabit al-Bunani rahimahullah qala, asema kuwa suila Anas bin Malik, alikuja kuulizwa Anas bin Malik radhiallahu anhu, akuntum takrahuna alhijama lisaim, je, mlikuwa mkiharamisha? Takrahuna ina maana kuwa mnaharamisha kuwa yule ambaye amefunga hafai kufanya hijama, kuumikwa. Qala la. Anas bin Malik radhiallahu anhu akasema la. Na ikiwa sahaba ataulizwa, je, mlikuwa, ina maana bado yuko hai, lakini mlikuwa ni zama zinazonasibishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, zama za Mtume mlikuwa mkiona hivi. Kwa hivyo kujibu kwa Anas radhiallahu anhu kuwa la, ni kama kwamba amenasibisha, ni kama kwamba Mtume mwenyewe ndiye aliyejibu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna vitu ambavyo sahaba akisema zama za Mtume tulikuwa tukiona kadha, ina maana kama kwamba Mtume alitukubalia katika sunna yake iqrariyan, katika kukubali na kukiri kuwa hii ni sunna. Kwa hivyo zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa masahaba hawaoni kuwa illa, alikuwa akisema qala la illa min ajli dha'fi, tulikuwa tukichukia kwa sababu ya kuwa mtu huenda akiumikwa anaweza kuwa ni dhaifu na hawezi kufunga akatimiza funga yake. Na kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu anhum, Abdullah bin Abbas asema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kuwa mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam ihtajama wa huwa saim, aliumikwa ila hali alikuwa amefunga. Na anasema Al-Awaisha kuwa wala yuaqiru ala hadha, wala haipingani wala haichafui madhhabu haya Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema aftara alhajim walmahjum, amefuturu atakayeumika mtu na atakayeumikwa. Akasema Al-Albani rahimahullah katika Mukhtasar al-Bukhari asema baada ya kuzungumza mazungumzo mengine akasema lakinna alhaditha mansukh, lakini hadithi hii ambayo inasema kuwa atafuturu mwenye kuumikwa na mwenye kuumika, ama mwenye kuumika na mwenye kuumikwa, hadithi hii ni mansukh. Na akasema kuwa hadithi ambayo inaifuta ni hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anaposema arkhasa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alitoa ruhusa Mtume rehma na amani zimshukie, fil hijama, katika kuumika, lisaimi, kwa yule aliyefunga. Katika kuumikwa kwake alipewa ni ruhusa, anaweza kuumikwa. Miongoni mwa masala ni masala ambayo pia Sheikh wetu Sheikh Sharif ameitaja, ni mambo ambayo mtu hawezi kujizuia navyo. Kwa mfano katika kumeza mate, kwa mfano kumeza nyute, kwa mfano mtu amelala mara ute ukampalia mara akameza, kwa mfano vitu kama hivyo. Ama mtu anaweza kuwa sehemu kuna vumbi likamuingia lile vumbi.
Ama mtu kunusa nini harufu ya chakula ama kuonja chakula, vitu kama hivi ambavyo vina dharura, naam, vitu kama hivyo ni kuwa ni halali. Kisha katika mambo ambayo ni halali mtu ikiwa amefunga ni asiwak wa tib waliddihan, ni mtu kupiga mswaki wakati wowote, wa tib na kujitia manukato, waliddihan na kujipaka mafuta, akawa mtu amefunga na yuang'ara. Sio kama vile baadhi ya watu akifunga ni mpaka aparare kabisa, aona kuwa afadhali nini ajipake labda hata choki katika mdomo ili aonekane na akae maskini maskini, aonekane huyu basi ya leo huyu amefunga. La, hakuna. Ni mtu ni kuwa afadhali akae ang'are, afiche ile nini ikhlasi yake, aonekane kuwa yuko kawaida, lakini huku amefunga. Kwa hivyo katika hadithi ya kuhalalisha haya ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposema katika hadithi ni kuwa laula an ashuqa ala ummati, lau singeona kuwa ni uzito juu ya umati wangu, la amartuhum, wallahi ningeliwaamrisha bisiwaki inda kulli salatin, wapige mswaki kila wanapotaka kuswali. Ningewaamrisha kuwa ni lazima, ni wajibu wakapiga mswaki kila wanapotaka kuswali. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakubagua aliyefunga kwa asiyefunga. Kwa hivyo ina maana kuwa ni sunna wala si wajibu mtu kupiga mswaki anapotaka kuswali ama anaposhika udhu. Na Ibn Umar radhiallahu anhuma asema ni kuwa yastaku awwala nahari wa akhirahu, ni kuwa apige mswaki mwanzo na mwisho wa mchana, yani maana yake usubuhi na jioni, ama katikati jua kali asipige mswaki. Lakini twaona kuwa Ibn Sirin, Muhammad Ibn Sirin rahimahullah anasema la ba'sa bisiwak arratb, haina neno mtu kupiga mswaki hata kama ni kijiti ambacho ni kibichi. Kwa mfano kawaida kijiti kibichi, hasa ikiwa ni ud arak, lazima kile kijiti cha mswaki utakuwa na nini, na ladha fulani, ama itakuwa na utamu fulani. Kwa hivyo haina neno hata mtu ikiwa atapiga na mswaki ikiwa bado ni mbichi. Qila lahu, akauliza, akaambiwa lahu ta'am, ina utamu fulani ama ina ladha fulani. Qala wal ma'u lahu ta'am tamadmadu bihi, anasema hata maji pia yana ladha fulani. Kuna maji ukiyaonja utakuta haya yana chumvi, ukiyaonja mengine utakuta haya ni matamu, ni mazuri. Je, ukiwa utapiga utasukutua itakuwa kuna tatizo? Akasema la. Akafanya hii ni kiasi ya maji. Katika tuliosema kuwa yafaa ni kule kuonja chakula. Anasema katika Mughni, qala Ahmad, amesema Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, ahabbu ilayya an yajtaniba dhawqa at-ta'am, naona zaidi bora kwangu, napenda zaidi ni kuwa mtu ajiepushe na kuonjaonja vyakula. Fa in fa'ala, na ikiwa ataonja chakula, lam yadhurruhu, haitamdhuru, wala ba'sa bihi, wala haina neno. Ina maana kuwa haimfuturishi wala haimfunguzi. Na Ibn Abbas radhiallahu anhu asema la ba'sa an yadhuqa at-ta'ama, hakuna neno mtu kuonja nini chakula chochote. Al-khalla, kwa mfano mtu anaweza kuonja siki, akapewa hapa kuna siki ya zabibu, kuna siki ya nini ya mnazi kwa mfano, kuna siku ya chochote anaweza kuonja ili apate kama makali yake ni vipi. Kwa hivyo akachagua katika zile siki ambazo anaitaka. Wa shay'a yuridu shiraahu, ama chochote ambacho anataka kukionja. Kwa mfano haya maembe yako vipi? Akapewa maembe, akaonja, akapata ladha yake, hii ni nzuri, hii ni mbovu, akaacha. Kwa hivyo Ibn Abbas radhiallahu anhu naye ndiye habrul umma, ndio alim katika ulama wa umma huu, yeye ndiye anayeshika bendera. Anasema la basa an yadhuqa at-ta'am, hana neno, hakuna neno, ni bora aonje nini chakula chochote. Al-khalla iwe ni siki, wa shay'a yuridu shiraahu, na chochote anachotaka kukinunua. Hii hadithi hii imepokewa na Bukhari muallaqan, ni kuwa mwanzo wa isnadi ameificha, lakini katika waliofuatilia kama Baihaqi na wengine wameona kuwa kuna riwaya zingine ambazo ni sahihi katika muallaqat al-Bukhari.
Naona insha Allah tufikie hapa ili tuweze kupatiana nafasi, na Mwenyezi Mungu atujalie kila aliyehudhuria katika sehemu hii, Mwenyezi Mungu amfungulie katika kila anayotaka na amjalie Shaabani njema na amfikishe katika Ramadhani katika siha na afya fi din wa dunya wal akhirah. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa ant wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Labda kuwe kuna swali. Huyu kijana aliyekuja hapa auliza, je, kupiga mswaki na dawa katika mwezi wa Ramadhani yafaa ama haifai? Jawabu ni kuwa kupiga mswaki na dawa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani yafaa. Hakuna neno mtu akipiga mswaki kwa dawa, bora asimeze zile dawa, kama vile tulivyoona katika hadithi hii ambayo anasema ni kuwa aifanye nini? Aiteme, kama vile tulivyosema katika kutia wanja ama kutia subiri ama kujitia matone katika nini? Katika macho ili kujitibu macho. Kwa hivyo kupiga mswaki iwe ni kwa dawa iwe bila dawa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakati wowote ni halali mtu kupiga mswaki, bora asiwe anameza zile dawa ama asile na yani asile ile dawa. Tafadhali Sheikh.
Jazallahu khaira aljaza akhana alfadil wa ustadhana wa muallimana al-ustadh Ismail bin Juma hafidhahullah kwa kalima mzuri na miski ya khitam katika muhadhara ambao alikuwa ametuandalia, adab au ahkamu siyamu adabi. Ni maudhu ambayo ilikuwa ni mzuri, na pia namshukuru Allah ambarik, yani kwa hii ni shukrani zangu hasa kwa sababu maudhu ambayo ameizungumza imekuja kukutana pia na maudhu ambayo nilikuwa nazungumza. Kwa hiyo fazad wa afad, barakallahu fihi. Sasa tuko katika miski al-khitam yenyewe sasa rasmi, na nafikiri mnaona Ustadh Abu Bilal ashajiandaa pembeni kwa ajili ya kugawa hizi zawadi. Na kulingana na zawadi ambazo ziko hapa ni nyingi sana, kwa hiyo kuna njia ambayo utatumia katika kuzigawa hizi zawadi, kisikaingia kwenye Zawadi zenyewe ni nyingi sana, na tumeandaa maswali manane. Maswali hayo manane, swali ni dogo na ni zuri, lakini zawadi ndiyo kubwa zaidi ya swali yani. Sasa maswali manne yatakuwa ni ya wanawake na maswali manne yatakuwa ni ya wanaume. Na tutaanza maswali kwa upande wa wanawake. Maswali ambayo tutaona yatakuwa ndiyo yanakuwa ni mazuri sana kuendana na wao. Lakini tu kabla sijauliza hilo swali lenyewe tu nakupatia majibu yanapatikana wapi, yani kwa njia ya kusaidia. Majibu yanapatikana ndani ya semina. Kwa hiyo ukifanya muraja ndani ya semina utapata majibu. Shakupa mpaka maraji afutaki. Swali la kwanza ambalo tunauliza, na akina mama, nidhamu ya kupata majibu hayo ni hii. Nyinyi huko akina mama mtachaguana, mtamchagua mmoja ambaye mnaona atasimamia wale ambao wanajibu maswali kama hayo. Hiyo ni jambo ya kawaida watu tunafanya. Na huyo ambaye atatoa jibu ataandikwa jina lake. Baada ya kuandika hilo jina kwenye karatasi, hawa ambao watajibu ambao ni wanne, yawezekana wengi mnayajua majibu kama hayo, yawezekana bali nyote mnayajua, na hiyo ndio furaha yetu. Lakini wale watakaoyajibu maswali kama hayo, Ndiye ambao wataandikwa majina yao. Baada ya hapo majina hayo yatakaa huko kwa juu. Sisi tutachukua hizi zawadi yaletwe hapa. Shukran. Kwa hiyo majina yataletwa hapa, alafu yataja majina hayo na hiyo zawadi tutakuwa tunaionyesha ili humu njiani isije ikabadilishwa. Oh, mashallah. Ziadatan kwamba zawadi itawekwa pamoja na hilo jina. Tayib. Kwa hiyo swali la kwanza ambalo tunauliza, swali la kwanza inasema, wakina mama, taja mambo matatu katika ibada yanayofungamana na msimu wa kusi. Nafikiri hiyo ilikuwa ndio maudhui ya kwanza, msimu wa kusi, ambao mi wakati nimekuja nimesema msimu wa masika, ustadhi ndiye akasema wa kusi, kwa hiyo tukaendelea hivyo hivyo. Mambo hayo tunahitaji mambo matatu peke yake ambayo yanahusiana na msimu wa kusi, kwamba ndani ya msimu wa kusi tunahitaji Waislamu, mfano inawezekana tukafanya hivi hivi na hivi. Ibada yote ambayo unajua inahusiana na msimu wa kusi. Kwa hiyo hilo ni swali moja kwa moja naenda kwa kina mama, watanyanyua mikono yao na yule ambaye anawasimamia atachagua ambao watajibu. Bila shaka atakayejibu atachaguliwa ni mmoja, alafu ataandikwa. Tunataka mambo matatu. Tayib, nataraji tayari mtakuwa meshamchagua mmoja, na ikiwezekana huko bado kuna vita huko, mimi ndo nimejibu. Swali la pili, taja aya. La, ngoja niache kwa alfajiri. Swali jingine la pili, swala ya nusu ya Shaaban. Swala ya nusu ya Shaaban inaitwaje? Swala ya nusu ya Shaaban jina lake ni lipi? Tayib, swalati dhuhuri mfano, au inaitwa salatu Shaabania. Yani swala iliyozuliwa, swala ya bid'a ambayo inaswaliwa katikati ya nusu ya Shaaban, hiyo swala inaitwaje? Ibara ambayo ni sahihi inavyoitwa. Nataraji huyu ambaye anasimamia ndiye ambaye atasema aliyotaja ni sawa. Tuwezi tukajua ametaja ni ipi, lakini nyinyi mtajua aliyotaja ni sawa. Hii upande wetu kama lingeulizwa ingekuwaje hapo? Wangepigana. Ni salatu Shaabania. Tayib. Swali lenyewe lilikuwa linasema swala iliyozuliwa ya nusu ya Shaaban inaitwaje? Huyo ambaye amejibu hilo swali, huyo ambaye amejibu hilo swali, kuna swali ba hapo hapo ni dogo tu, na ilianzia wapi? Kuna swali ba hapo hapo. Hiyo swala yenyewe hiyo ambayo ishapewa jina baada kama ametaja hiyo swala imeanzia wapi? Nchi gani? Kijiji gani? Sahihi, kama ni msikiti pia labda kama unaujua juu nje, nje ndani, kama unakumbuka taja hiyo sehemu ambayo ilianzia. Swali la tatu, mwanamke hupatwa na damu aina ngapi na ni ipi damu inayomzuia kufunga na kuswali? Mwanamke anapatwa na damu aina ngapi? Na katika hizo damu ni damu aina gani ambazo zinamzuia kuswali na kufunga? Hiyo taraji, alhamdulillah, mikono inaonekana ni mingi huko juu. Swali halijaeleweka. Wazi.
Swali rabi, swali la nne na la mwisho. Swali la nne na la mwisho. Taja topic zilizozungumzwa katika daura hii. Taja anwani, zile anwani za mihadhara ambayo imetolewa hapa. Okay. Yeah. Mmewapa maraji lakini wenda wangepata kazi hapo. Muda mwingine mtu kumuuliza swali na ameshika kitabu inawezekana ikawa ndio inamtoa nje ya kukifikiria. Okay. Hapo sasa ni swali zito hili. Nafikiri itabidi kwanza tungoje Fatuma mtu apate habari. Kama hajajibiwa tutaangalia tufanyeje. Na hayataulizwa kama hayo tena. Sio kasema madamu alijajibiwa huko hilo ni letu tutalitumia. Hilo limepita hilo. Tayeb. Maswali yamemalizika. Kwa hiyo ikiwa yamemalizika, wabillahi nasta'in, tunakuja sasa kwetu hapa. Na tutagawanyana mafungu kama kawaida tunavyofanya. Tuko na fungu hapa kuanzia kwa Abubakar kwenda kwa Al-Akh kwenye kona, hao ndio watajibu lao. Alafu tuko hapa kuanzia kwa Al-Akh hapo kona hii mpaka hapo tajibu la kwao. Alafu kupita kwenye hii nguzo mpaka kwenye mlango, nafikiri nafasi iko mzuri, hakuna watu. Kwa hiyo mpaka kwenda kwa yule kijana hapo, hao watakuwa na la kwao, na hao ambao waka Allah wabariki wako na swali lao pia. Na Acha tusikie tukavyoliuliza ala Abubakar. Una wasiwasi au unaangalia majibu nini hapo? Swali lenyewe nitaanzia hapa kulia. Taja aya iliyotaja misimu miwili mikubwa. Taja aya ambayo imetaja misimu miwili mikubwa. Hii ni kupita. Lakini nashangaa waumini msikiti mwingine huko washaanza kujibu maswali hayo, sio? Swali nimesema ni la hapa. Aya ambayo imetaja misimu miwili mikubwa, yani misimu pamoja kwamba ni minne, lakini kuna misimu miwili mikubwa. Alafu zile ambazo zinakuja ni ndogo za hiyo misimu miwili. Sasa kupita hapa ndugu zangu, hata kama utakuwa ni wewe unataka kujibu jibu. Abdurrahman, mustaid takujibu? Tayib. Aya ambayo imetaja hiyo misimu, ukishindwa hoja wakaa kikao wakajadiliana huko. Naam. Rihlat ash-shita was-sayf. Mashaallah, barakallahu fik. Ustadh Mr. Qasim. Tunamuita Mr. Qasim, kwa hiyo tumpatie. Inshallah. Tayib. Mr. Qasim, vitabu ni vyako hivi. Tayib. Yeah, inshallah. Aya yenyewe ni rihlat ash-shita was-sayf. Kwa hiyo ni ash-shita was-sayf. Swali jingine tunakuja hapa, swali ambalo linasema Yasin inayosomwa kwenye nusu ya Shaaban inasomwa mara ngapi na kila mara inakusudiwa nini? Yasin inayosomwa nao, afwan, naona kuna kijana hapa amenyanyua mkono. Taib, inasoma mara ngapi na kila mara ina maana gani? Naam. Naam.
Inasoma mara tatu. Mara ya kwanza zidisha umri, ya pili kuondoa balaa, Naam, kuongeza riziki. Mashallah, barakallahu fik. Tayib, njoo chukue zawadi zako. Haya, sasa tuko hapa tuko hapa kwa barakallahu fik. Tayib, tuko hapa sasa. Tuko hapa. Laja zuri. Lako laja zuri Sheikh. Swali lenyewe linasema kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ili niliuliza hapa. Ile niliuliza. Ngoja mimi niwaulize hapa. Taja faida tatu za kufungua mapema. Hapo kuanzia kwa al-akhi Haitham bwana harusi. Faida tatu tu. Yani hata we mwenyewe ukiweza kujaribu tu, we mwenyewe jaribu kulingana na faida tatu za kufungua mapema. Hili tumeitoa kwenye darasa ya Ustadh Ismail. Faida tatu tu za kufungua mapema. Mimi nina nyingi ambazo naziona haraka haraka. Miongoni mwa hizo ni kushiba haraka. Unajua mtu ukifungua mapema sina maana unashiba mapema pia. Swali hili alielewa vizuri. Faida tatu za kufungua mapema, yani ile kufuturu mapema, kufungua ile saumu. Kwa sababu ilikuwa nazungumzia masala ya jua likizama tu pap situ. Sasa faida zake huwa nini ambazo wewe unaziona? Ni tatu tu tunataka. Ni nyingi ambazo unaweza ukapata, lakini tutajie tatu. Naam. Sheikh Basawid. Hata mkisaidiana katika kuzijibu yakajibu hii zawadi ni nyingi, alhamdulillah. Zawadi nyingi kila sehemu. Kuna sehemu mfano hapa kuna zawadi tatu. Naweza mkagawana hizi zawadi. Unaona? Mijaladi kitabu shaka vikubwa vikubwa. Naam. Limeshindikana. Naam. Au na huko kitengo hiki. Naam. Kwanza umefuata sunna ya Mtume, barakallahu fik. Hiyo ndiyo ya kwanza kubwa kabisa hiyo. Kuisha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam. Tarajia malipo kutoka kwa Allah kwa sababu unachofanya ni ibada. Naam. Naam. Unawahi swala ya magharibi kwa wakati. Mashaallah. Acha tuwapatie zawadi zao ni zipi? Ndio hizo hizo. Inshallah. Kwa hiyo mtaweza kugawana hizi zawadi. Au kama kuna mmoja faman ufiya lahu sasa mmoja akatanazala akasema mimi nime irudi. Acha irudi ni namba hizo zawadi naona zitabaki. Taib, swali lenu sasa ndugu zangu katika imani, Allah wabarik. Swali lenyewe linasema kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kunahitaji mambo sita. Mambo sita. Kunahitajika mambo sita. Katika hayo mambo sita nataka unitajie manne. Kaifia, zaman, hiyo itaitwaje hiyo? Maana umepata kaifia na zamania.
Hiyo itaitwaje sasa? Ya akhlaq. Hebu itaje alafu tuzimalize, alafu pia tuwe tumeweka kando. Tayib, wallahi ni vizuri mkisaidiana. Tayib, kwa hiyo sasa wewe umeona uzitaje mwenyewe. Ya kwanza umetaja kaifia, ya pili zamania, alafu kuna sababia. Naam. Ahkamia. Hiyo ahkamia pia tuiweke kando kwanza inshallah. Tujitahidi kusonga. Lakini imebaki moja. Hata ukiita mutaba ndo twazungumzia kumfuata mtume. Kwa hiyo ndo neno la mutaba. Tunataka ya nne. Mwaka. Makan. Oh, mashallah. Barakallahu fikum. Allah bariki. Kwa hiyo mmezimaliza. Tayib. Ukijitahidi katika hii nisba hii unaweza ukazipata sana. Kaifia, zamania, sababia, makania.
Hizo suala la kwanza ni kuhusu taja yaliyo katika msimu miwili ya ibada ndani ya mambo matatu, sio?
Naam. Kwa tutayasoma. Sasa kwanza alhamdulillah, nataraji zawadi kuna nyingine ambazo zinaandaliwa kwa ajili ya daura nyingine, na yule ambaye amepata afurahi pamoja na wenzake, na yule ambaye hakupata aone kwamba aliyepata ni ndugu yake. Kwa hiyo almuslim akhul muslim. Tayib. Akiweza pale, kama mfano mwenzako amepata kitabu, unaweza ukaenda kwake ukamwazima ukafanya muraja kwenye kitabu hicho, ni faida. Majibu kutoka kwa wanawake yameshakuja. Na swali la kwanza tulikuwa tumeuliza, taja mambo matatu katika ibada yanayofungamana na msimu wa kusi. Tayib, jawabu lenyewe amesema jambo la kwanza ni alwudhu, na tumeeleza, ustadhi ameieleza kwamba udhu unaofungamana na msimu wa kusi, na ni kweli. Adhana, katika udhu tukazungumzia mambo ya mfano kama kuchemsha maji, mambo ya kutawadha wakati wa baridi. Katika adhana tukazungumzia kuongeza neno sallu fi rihalikum. Katika zaka, kutoa zaka kwenye msimu ambao ni wa kusi, pia ustadhi Abu Bilali umeieleza, sio? Taib, kwa hiyo huyu ambaye amejibu ni ukhtina Aisha, barakallahu fiha, na zawadi zake ndio hizi. Taib. Taib. Swali la pili lilikuwa nazungumza swala ya bid'a ambayo inaswaliwa katika nusu ya Shaaban inaitwaje na ilianzia wapi? Kasema inaitwa Salat Alfiya, na imeanza katika Baitul Maqdis. Wa barakallahu fiha. Wa kadhalika hiya ukhtuna Aisha, pia na yeye anaitwa Aisha. Taib. Kwa hiyo zawadi zake ndio hizi hapa. Swali lenyewe linasema Salat al-Alfiya, Salat al-Alfiya. Na imeanza katika Baitul Maqdis. Taib. Swali la tatu ambalo niliwauliza ni kuhusu mwanamke. Mwanamke hupatwa na damu aina ngapi na ni ipi damu inayomzuia kufunga na kuswali? Taib, min ukhtina Zainab anajibu kwa kusema ni haidh, nifas na istihadha. Akaibana ile haidh na nifas akasema humzuia kuswali na kufunga. Barakallahu fiha. Kwa hiyo jawabu ni sahih na zawadi yake na zawadi zake ndio hizi hapa. Tayeb. Swali la nne na la mwisho ambalo tumeuliza ni Topic ngapi ambazo zimezungumzwa katika daura hii? Ya kwanza, hukum za siku za baridi. Nyingine, fatwa za maulama katika som. Ya tatu, namna ya kujiandaa kabla ya som. Ya nne, ibtidaa na uzushi uliozuishwa katika mwezi wa Rajab.
No, Shaaban.
Laila ala asra'at. Mimi naona labda alikuwa anaandika haraka haraka ndio maana akaandika neno Rajab.
Inshallah.
Taib, kwa hiyo hatuwezi tukalirudisha kwamba labda arekebishe, lakini amejitahidi katika kuzipanga, na hii kwa sababu ameandika neno Rajab inaonyesha alikuwa anatoa kwenye kichwa chake, kwa sababu kama angeandika Shabani pia tungekuwa na utata zaidi. Kwa hiyo ziada la dhalika, barakallahu fiha. Kwa tunaweka hizo zawadi zimalizika.
Wapelekea
Na hii sasa fanya hivyo ustadhi, nilikuwa nimeona uitoe kwanza kidogo, iko na kitabu kingine iko wapi? Mbona oh. Sasa hii iko hapa juu.
watangazie zawadi ya saa.
Zawadi zenyewe ndio hizi hapa, na hii zawadi ya saa ambayo madini yake si ya dhahabu na fedha, ni ya baharini, iko pamoja na kitabu cha Sharh Nawaqidhul Islam na pamoja na kitabu ambacho cha Ad-Dimaul Asliya. Taib, kitabu hiki na kitabu cha Ad-Dimaul Asliya, damu asilia kwa wanawake, na hii saa iko pamoja na hivyo. Kwa hiyo sije ikatokea limadha.
Jazakallah khair.
Tayib, shukran, jazakumullahu khair. Sasa hivi nampa fursa Ustadhi Abu Bilali aweze kutoa kalima yake ya ikhtitam.
Swali kwanza sunna
Yeah.
manake magharibi huwa ni siku mvua yani nzuri sunna itakuliko nini?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Tumefika kilele cha kufunga daura yetu alhamdulillah. Na kabla ya kufunga kulikuwa kuna swali hapa liliulizwa kwa munasaba wa maudhu ambao tulianza ya kwanza, ahkamu shita fi sunnati almutahhara, ya kwamba leo ni mwezi wa Ramadhani umeingia na wakati wa salatu al-maghrib kukanyesha mvua ikabidi tufanye jamu. Je, tutafanya nini? Leo mwezi wa Ramadhani umeingia kukanyesha mvua ikabidi kufanya jamu. Na suala jingine mfano wa hili, watu wasoma ilmu, shaona durus zetu, kukanyesha mvua tutafanya jamu au hatufanyi? Taban hii ni rukhsa ambao tumpawa, na wakati mwingine kuhuisha jambo kama hili la sunna ni jambo ambalo ni aula zaidi, ili watu wajue, pamoja na kwamba nini ni rukhsa. Panapotokea matatizo mambo mawili, tuangalie la kupewa umuhimu ni kitu gani. Mathalan, ikiwa tu katika jilsa ya ilmi, hili jambo halijawahi kufanyika, twataka kuwafundisha watu ni sunna, ni wajibu ya kwamba watu waambiwe, watu wachanganye swala, atakaye kusoma jilsa ya ilmu ziendelee darasa, watu wakimaliza ende zao, wala mania inshallah. Na lau ni mwezi wa Ramadhani, mahali kama pale kuhujishwa sunna, endapo patakapokuwa watu hawajui sunna kama ile, sunna lazima izungumzwe na ihuishwe. Sasa alafu je, fadhila za qiyamu layl twaweza kupata? Naam, la mania. Qiyamu layl ni kitu ambacho Mtume ankifanya, na si lazima kusaliwa wakati ule baada al-isha, hata muntasaf al-layl pia waweza kufanya nini? Kusali insha Allah, kama ilivyokuja katika baadhi ya fatawa za ahlul ilm. Kwa hivyo naam, majumbani, kwa sababu ya kwamba ni kitu ambacho chasaliwa msikitini na twasaliwa wapi?
Majumbani. La lau kama kutatokea baadhi ya watu watake kuswali msikitini, kama Sheikh Abul Harith hafidhahullah anavyosema katika Ahkamu Shita ya kwamba la mania, wala si kitu ambacho cha watu kuteta. Wanaotaka kuswali msikitini wafanye nini? Waswali. Nafikiri suala ilikuwa nataka kutueleza Sheikh Ali hafidhahullah, yani amelieleza hili katika kitabu cha Ahkamu Shita fi Sunnati al-Mutahhara. Nafikiri tumebakia kufunga, na wazee nimewauliza wakasema kwa leo baridi zinchacha sana, kwa hivyo moja kwa moja tufunge. Nasaha twapenda kuhusiana ya kwamba haya tuliyozungumziwa, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia tukaanza salama tukamaliza salama, na mihadhara yote inkwenda kwa nidhamu. Mambo madogo madogo ambayo yaliyotokea ni mengine hayamo katika mikononi mwetu. Nafikiri palitokea suala la Paltalk ambao ndugu zetu wanaohudhuria darsa za Maghrib na Isha tulikuwa tukiwatangazia, wako sehemu za London na sehemu za ulimwengu, wakawa na hamu kupata yani ya kwamba darsa kama hizi, lakini qaddara Allah wa ma shaa faal, hizi siku mbili za mwisho Paltalk ikawa litatabu. Lakini tuwaomba radhi, na katika durusi zetu tutawaeleza ya kwamba vipi wataweza kuipata hii mihadhara kwa upande wa mitandao biidhnillah, insha Allah itakapokuwa tayari, na insha Allah CD na DVD zitatoka. Napenda kutanabahisha, lazima watu warai haki za watu wengine, na hili nalisema na litiwe katika vyombo vya habari. Sisi ndio tunaweka hii mihadhara, na sisi wenyewe kama mnavyoona ndio twarekodi hii mihadhara, na mtu yoyote anayekuja akataka ruksa kwetu sisi hatumzuii arekodi muhadhara, lakini asitasarraf yani mihadhara yetu akayatumia katika kwa maslahi yake ya kibinafsi, kwa sababu tunaona baadhi ya watu wametoa mihadhara yetu ambayo tunaifanya hapa tukayarekodi, hatukuwa kataza, lakini na mwishowe wakatasarraf kana kwamba ni haki yao, wakatia katika YouTube na wakaweka logo ambazo ni zao. Hii jamani si haki, na twasema ya kwamba hatuko radhi na yeyote anayefanya hivi antia katika YouTube au akauza, tafadhalini ya kwamba ondoeni logo zenu na muje muombe ruksa kwetu sisi, kwa sababu logo zetu zajulikana na tujitambulisha kwamba sisi wenye mihadhara ni watu gani. Sisi katika masharti yetu tunapotoa DVD zetu haturuhusu picha yetu ya muhadhiri yoyote au picha ya mwanadamu kuwekwa kwenye nini, kwenye CD. Hilo hatulikubali. Twapiga au twachukua mihadhara kwa mikanda hii kwa kwamba ni jambo la dharura la kidawa, na ahlul ilmi ziko fatwa ambazo wameruhusu. Ama kuweka picha ya muhadhiri yoyote au ya mtu yoyote kwenye yani ndani ya yani juu ya CD, hilo jamani haturuhusu. Kama ambavyo yoyote anayetaka kutasarrafu kwa lolote aje atuambie. Tulifanya muhadhara wa hijama, watu wakatoa haraka haraka wakaanza kuziuza, basi omba ruksa. Kama nafikiri Sheikh Ismail aliona sehemu za bara mihadhara hii ya msikiti, watu wakaenda wakabandika chama chao, kampuni yao, halafu wakapiga mapicha yetu kwenye misidi. Na hili ni jambo ambalo hatuko radhi nalo kabisa, kuwekwa picha zetu kwenye manake juu ya mikanda ya DVD, hatutaki hilo, sisi haturuhusu. Tunaloruhusu ni muhadhara kupigwa, twaruhusu, na katika khutba kama mnavyojua misimamo yetu ilivyo dhahir kuhusu masala kama haya. Kwa hivyo twaomba na habari hizi zifike kila mahali, na wale ambao walotia katika YouTube hatuwakatazi, lakini kwa sani njoni muombe ruksa, halafu baadaye ya kwamba hizi logo zenu msiziweke, kwa sababu kitu kuomba ruksa ni kitu ambacho ni kizuri. Siku moja nililetwa khutba ya Jumaa yangu yauzwa katika misikiti ya London, jamaa nkuja picha sura nzuri vizuri, alafu anaambia Ustadh Na'man, hii kaseti ya Jumaa nanunua mimi Uingereza kwa paundi 4 paundi 5. Sasa tuwaambia wale waliokopea Uingereza, ikiwa nyinyi mwafanya hii, fanyeni, hichi ni kitu kwa alami, kimefika kila mahali.
Leo Ustadh Ismail masala ya ruqya ulimwengu mzima, Ufaransa, Australia, wengine wawasiliana naye, lakini kitu muhimu ya kwamba kipigwe tupae ruksa, watu waombe ruksa sawa sawa. Jambo la nyingine, tutawahimiza masala ya watu kukaa katika majalisul ilmi, mabarubaru na wengineo wenye ghera ya dini waje katika majalisul ilmi, wahudhurie katika majalis kama haya, wasome, wastafidi, daura ziendelee na majalis ilmi. Na kina mama vile vile tuwaambia kila Jumanne tuna darasa zetu hapa za tauhid, kwa watu wahudhurie, na sisi hapa waume darasa zetu kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi ziko, na siku hizi kwa kwamba kwa dharura tuna kitabu tukimaliza, na Jumapili hali kadhalika, na Jumapili vile vile hali kadhalika darasa tunazo. Kwa hivyo wanawake, kesho darasa itakuwa hakuna Jumanne ya tauhidi, darsa ya maghrib ya tauhid ya saum itakuweko darsa mo. Alafu kuna kitabu chetu cha Qiyamu Ramadhan, kisimamo au sala za usiku za mwezi Ramadhan kama ilivyothubutu katika sunna, ni cha Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani cha Kiswahili, kitatoka kabla ya Ramadhan inshallah. Kwa hivyo maana yake tukitawatangazia na kabla ya Ramadhani siku mbili siku tatu, muje hapa msikitini muulizie kwa wanaohusika na mtakipata vile vile. Naomba kijana mmoja aje atukue hivi vitabu afipeleke juu sasa hivi kabla ya sala, ili manake wapate zawadi zao. Tuwashukuru nyote yani mliohudhuria. Naam. Naam. Tumeomba kwamba kuna hawa wenzetu ambao walipata ajali, ambaye mama yetu tuko naye katika darsa alihudhuria siku ya kwanza, siku ya pili wajitayarisha atakutoka, basi akapatikana na ajali akaumia mkono, na alikuwa haja katika darsa. Na mzee wetu tulikuwa kuna jana pia, mzee Ahmadi ambaye ndio muadhin wa msikiti hapa, jana pia alianguka na imebidi afanyiwe maina sajari, na alhamdulillah ameshafanyiwa maina sajari na ameshatoka yuko nyumbani kwake. Na tunaambiwa kwamba kuna mgonjwa ambaye yuko hospitali alikuwa ICU ashatoka. Hawa wote watatu na jamii Islamu tuwaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape shifa ambao ni ajil, na ajalie hii ni kafara madhambi yake, na awapunguzie maumivu na awainue kwa haraka, wawe na sisi kwa wakati ambao utakapohitajika insha Allah. Kwa hivyo nafikiri tutafunga, na vile vile tutapenda kuwatangazia kabla ya Ramadhani tutakuwa na mihadhara mingine ambayo katika Masjid Sunna Bubululu, tutawaalika insha Allah muhudhurie kuja kusikiliza, na maudhu yatakuwa ni kama haya au na mengine ambayo yenye faida kwa ajili ya Uislamu. Durus za Ramadhani zitaendelea kama kawaida. Darsa za wanawake zitakuwa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis na Jumamosi na Jumapili zote. Na darsa za dhuhuri hapa zitakuwa Jumatatu mpaka siku ya Jumapili, isipokuwa siku ya Ijumaa, na darasa la asri ya Sheikh Hamad ya tafsiri al-Quran pia vile vile itakuwa biidhnillah, na mengine tutawaendeleza. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik wa salli allahumma barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tuwashukuru nyote mliohudhuria katika wakati kama huu, katika masiku haya, mkawa watulivu, mkawa na subra, Mwenyezi Mungu atawalipa insha Allah. Shukran.